Ukimya mkubwa ulishuka juu ya chumba. Fatuma alitazama karatasi ile, kisha akamtazama Mzee Mabula, kisha watoto. Amina alikuwa sasa ameshindwa kuzuia tabasamu, machozi madogo yakimtoka pembeni mwa macho. Khalid alikuwa bado akiangalia mezani, lakini mkono wake uliokuwa ukishika ukingo wa meza ulionyesha nguvu ya kuhisi kitu kikubwa. "Mzee," Fatuma alisema, sauti yake ikiwa na uzito. "Sijakuomba ujibu sasa," mzee akamkumbusha kwa upole. "Niambie wiki ijayo au mwezi ujao. Niambie ukiwa tayari." Fatuma alitoka nje ya nyumba ile na kurudi kwake, akifunga mlango nyuma yake, akisimama katikati ya chumba chake kidogo. Alitazama kila kitu kwa macho mapya, kama mtu anayeona kwa mara ya kwanza. Kona ile aliyopanda mti wake mdogo wa maua ya manjano ambao Amina alimletea, akisema nyumba inahitaji rangi. Dirisha lile ambalo aliweka pazia jipya la buluu na nyeupe alilochagua na Bi Rehema soko moja la Jumamosi. Rafu ile ndogo ambayo Khalid alisaidia kuipiga ukutani, ikishikilia vitabu vyake vya kazi na picha moja, picha ya Fatuma na mama yake wa kweli aliyepigwa miaka 10 iliyopita. Alitazama picha ile, mama yake, mwanamke wa miaka 50, uso wenye tabasamu la asilia, macho yenye upole mkubwa. Kisha akafikiri Janet, mwanamke hakumjua, lakini aliyemjua zaidi anavyoelewa. Kisha akafikiri Bi Rehema, Amina, Khalid, Mzee Mabula. Akafikiri harufu ya maua ya usiku, ile harufu ambayo ilikuja mara mbili tu na haikurudi tena, kana kwamba kazi ilipokwisha, uwepo haukuhitajika tena. Labda ndivyo inavyofanya kazi, Fatuma alifikiri. Wapendwa wetu hawakuondoki kwenda mbali, waliondoka kwenda mbele, wakiandaa mambo, wakifungua milango, wakiweka vitu mahali salama hadi wakati ufike. Na wakati unapofika, wanatuacha tukimaliza kazi. Wiki moja baadaye, siku ya Jumanne jioni, baada ya kurudi kutoka kazini, Fatuma alibisha hodi ya nyuma ya Mzee Mabula. Mzee alifungua, alimtazama, akajua jibu kabla ya kusikia neno. Macho ya Fatuma yaliyasema yote. Fatuma akasema, "Nimefikiria mzee." Na Fatuma akatabasamu, tabasamu ambalo lilikuja kutoka mahali pa ndani sana, pa kweli, pa amani. Nyumbani si mahali unapoenda kulala. Nyumbani ni mahali watu wanakungojea unapochelewa, mahali wanapofahamu hatua zako, mahali ambako hata ukiwa mbali, moyo wako unakaa. Akapumua. Nimekuwa na nyumba nyingi maishani mwangu. Hii ndiyo ya kwanza ambayo imekuwa nyumbani. Mzee Mabula akasimama kimya kwa muda, macho yake akiwa na mwanga ambao haukuwa wa furaha tu, bali wa ukamilifu. Aina ya mwanga ambao huonekana usoni mwa mtu ambaye amebeba mzigo mrefu, na mwishowe mzigo ule unapoachwa chini, mwili wote unasimama mnyofu tena. Akanyanyua mkono wake, akamshika Fatuma begani kwa muda. Hawakusema neno zaidi, hawakuhitaji. Usiku ule, Fatuma aliketi nje ya nyumba yake, sasa yake, akitazama nyota. Bustani ilikuwa kimya. Mti wa embe ulisimama imara, matawi yake yakiwa matulivu katika giza la jioni. Hakusikia harufu ya maua, hakuona kivuli, hakusikia hatua, lakini alihisi kwa njia ambayo maneno hayawezi kueleza kikamilifu kwamba alikuwa hapo. Uwepo ule laini, ule wenye joto, ule ambao haukuwa wa kutisha bali wa kufariji. Mama ambaye haondoki. Si kwa sababu alipotea, bali kwa sababu aliwapenda sana hata kifo hakikuweza kumfanya asahau njia ya nyumbani. Fatuma akasema kimya, bila sauti, moyoni tu, "Asante mama, kwa kunichagua, kwa kuniamini, kwa kuniacha niendelee, ukijua nitawalinda." Upepo ukapita, mara moja tu, mzuri, wenye joto la ajabu kwa usiku wa baridi. Fatuma akafumba macho, akatabasamu. Nyota zikaendelea kuwaka, na nyumba ile ndogo yenye chumba, sebule na jiko ikibaki kimya katika giza, ikimngojea asubuhi yake ya kwanza kama mwenye nyumba. Mwisho. Upendo wa kweli hauna mwisho, una mabadiliko tu ya sura. Wakati mwingine unakuja kama mikono inayoshika, Wakati mwingine unakuja kama harufu inayopita usiku, na wakati mwingine unakuja kama mgeni anayebisha hodi nyumba yako, ambaye bila kujua amekuja kubeba kitu ambacho uliacha nyuma.